Wa kujiita piskali ni yule ambaye ana mume. Yeah. Wakisema piskali ya nani? Ya mume wake.
Oh, okay.
Yeah. Sio eti piskali miaka nenda miaka rudi kwenu. So wewe ni piskali wa nani? Hatujui.
Kwa sasa wewe ni wa kuitwa piskali au?
Yeah, mimi nikiolewa ni lazima niitwe piskali.
Naitwa Nicholas, nipo na Da Anyesi, Da Anyenye. Kuna jina lingine tofauti na hilo nisilolifahamu au?
Yeah.
Nani? Merbos.
Merbos.
Nilijua tu mwenye jina lake hawezi akalikosea, au sio? Nipo na Merbos hapa. Sasa okay, ningependelea tena niweze kuulizia kuhusiana na swala moja. Hapa kwetu Bowling Green, sawa, tunaenda kuhusiana na swala lile la mapiskali. Kuna baadhi ya wanawake ambao tunawasikia sana mitaani wanatuambia kwamba mimi ni piskali, mimi ni piskali, mimi ni piskali. Okay, tuambie sifa za piskali wewe kama wewe.
Yeah, sio tu Bowling Green, Marekani nzima au wanawake wapo ambao wanajitaga mimi ni mkali, mimi ni mkali. Kwangu mimi kivyangu, mimi naonaga piskali yoyote, yani piskali mtu anayejiita ni piskali ni yule ambaye yuko kwake, so ni piskali wa mume wake. Sio hao ambao wako kwao wanajitaita niko mkali mkali, miaka nenda miaka rudi huko kwenu. Na ndoto ya kila mwanamke si kuolewa. Yeah.
Okay, sasa ningependelea kuuliza sasa pale ambapo ninyi kwenye kundi lenu mnasemaga kwamba ni kundi ambalo limejaza mapiskali, wangapi wameolewa pale?
Ni wengi.
Kwenye Strong Ladies?
Yes, hakukosi hata 8. Kila mtu anaolewa vizuri na hivi tena suni hapa tuna mwingine anaenda.
Nani huyo?
Yeah, so lazima umjue. Yeah, ni siri.
Kwa hivyo okay, ina maana kwamba ukiwa kwenye Strong Ladies utapata nafasi ya kuitwa piskali pale utakapoolewa.
Yeah, nishakwambia hivi. Wa kujiita piskali ni yule ambaye ana mume. Yeah. Wakisema piskali ya nani? Ya mume wake. Yeah. Sio eti piskali miaka nenda miaka rudi kwenu. So wewe ni piskali wa nani? Hatujui.
Kwa sasa wewe ni wa kuitwa piskali au?
Yeah, mimi nikiolewa ni lazima niitwe piskali.
Ila kwa sasa bado.
Yeah, mimi ni mtu kawaida tu.
Naongea na Anyesi Merbos, mtu kawaida.
Yeah.
Huyu hapa ndo mtu kawaida. Okay, vipi kuhusiana na sisi wanaume ambao mara kwa mara waga tunaenda Afrika pale, tunaenda kuwatembelea wanawake ambao tulikuwa tunawatumia tumia vimanoti manoti, dala 20, dala 100, alafu pale tunapoenda Afrika waga mnabaki mnatuzungumziaje nini kama nini?
Yeah, mimi naweza nikasema so hawa wanaume ambao wanatokaga huku so wanaenda Afrika. Kweli kuna wanaume ambao wanatokaga huku wanaenda Afrika, wana malengo yao, wana vya kwao ambavyo wanavifuatia kule, na kuna hao wengine wanatokaga huku wanaenda tu kwa sababu ya wanawake. Yeah, ni vijana wabaya sana. Aidha ni wanaume wabaya. Yo, anaenda kule so, anaanza kuona wanawake, anakuja anawarekodi. Kufika huku mwanamke akiolewa anakamata ile picha anapost. Ile ni kutokujielewa, kwa sababu mwanaume ambaye anajielewa hauwezi ukakamata tu kwa mwanamke uposti. Yeah. Wajikosoe sana kwa hilo kwa kaka zangu. Yeah.
Okay, na tukiachana hao enda Afrika, tunaenda kuongelea masuala ya brands. Brands kama brand. Natumaini hapa Marekani kuanzia wanawake, wanaume, sawa, utakuja kusikia kwamba mimi ni brand, mimi na brand, mimi ni brand kali, na jina langu, na heshima zangu mitaani. Vipi unazungumziaje kuhusiana na swala la brand? Ili mtu aje kusemekana kwamba ana brand, anatakiwa awe na vigezo gani?
Yeah, mimi naweza nikasema kwanza, cha kwanza mimi kama mimi upande wangu, so nina brand. Upande wangu ambao walikuwa na brand ni wale ambao tumetoka nao huko huko, walikuwa wana majina yao. Hivi vyote vya makamera vya manini vilikuwa vya kuwa kivile sana, lakini wana majina, wanajulikana fulani fulani fulani, hana jina kufuatana na kipaji chake ambacho anacho. Ni mcheza mpira, ni mwanamuziki, ni mwigizaji kama wewe Nicholas, tulikuwa tunakujua, ulikuwa unaigiza, tunakujua. So kama akina Bonere, ya akina Nasri, akina Juma Mpela, tulikuwa tunawajua. Ya, wana majina ni wengi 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 wengi, sasa siwezi nikawataja wote. Wana majina yao kufuatana na vile vipaji ambavyo wanavyo, sio hao ambao wanafika huku makiki. So anatengeneza kiki ndo anaanza kujitapatapa sijui na nini, yani anaforce kuvuma. So I make sense.
Ya, muda mwingine labda tuna haki aidha wana haki ya kujiita wana brand, kwa sababu tunajua siku hizi mvalio nao unaongeza brand ya mtu.
Yeah, kama unavaa vizuri ni lazima watakuita una brand, lakini kuna wamoja huku. Mimi ni mtu ambaye niliishi na wajanja sana sehemu moja. So, Yeah.
umeishi na wajanja? Mtaa wenu?
Yani ni mtaa wa wajanja. Mtaa wetu ulikuwa mtaa wa wajanja.
JA.
Yeah. Yeah, asijua ni nani. Yeah.
Hebu nitajie moja kati ya wajanja ambao uliishi nao kwenye mtaa wenu.
Ni wengi.
Mmoja.
Yeah. Akina Dezompa.
Dezompa.
Ati, so akina Mandela, Mandebe Shansha, ni wengi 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 wajanja ambao tumeishi nao. So yeah.
Mi najua. So mtu ukiwa una brand ni lazima watu watakujua. Kwanza sio wewe mwenyewe kujitapa nina brand, nina brand. Hapana, watu watajua fulani fulani, utavuma kupitia kile ambacho unacho. So ndio hivyo.
Vizuri sana. Hapa tunaongea na Anyesi Merbosi, au sio? Tunaongea na Anyesi Merbosi. Na kwenda kumalizia kabisa, tunapoongea na da Anyesi Merbosi, tunaenda kuongelea kuhusiana na mama zetu hapa, sawa? Ya mama zetu hapa, natumaini hapa Bowling Green, wewe kama wewe ungenifungukia kidogo. Hivi pana kundi ngapi, aweza pana vikundi vingapi ambavyo unahisi kwamba vinachangiza maendeleo kwa vijana na kwa wamama hapa Bowling Green?
Yeah, hapa Bowling Green kuna kundi tatu ambazo mimi nazifahamu mimi kama mimi. Kuna kundi tatu. Kuna kundi la kina mama ndo wanashika Bowling Green. Kila upande ukienda ni akina mama wa Babondo. Saluti kwenu mama zangu, so nawapenda sana. Wanashika Bowling Green. Kuna vijana ambao wanashika Bowling Green ni wa ex Leopard. Ukienda popote pale kambi utawakuta wapo kwa kaka zangu, saluti zenu. So hapa kuna ma strong ladies, wanawake wanaojielewa. So ya ndo kundi tatu ambazo nazijua, zingine zote nazisikiaga sikiaga tu, lakini siyawaigi kuziona. Yeah. Lakini hizo tatu ndo zinateka Bowling Green kwa sasa. Yeah.
Nipe sifa tatu za mtu aweze kujiunga kwenye kundi lenu la Strong Ladies. Anatakiwa awe na sifa gani?
Yeah, kujiunga kwenye kundi ni wewe mtu tu uwe hauna sifa mbaya, so uwe mzuri, unasikia wazazi. Yeah. Lazima ujiunge na ukuwe mfanyakazi, kwa sababu tunatoaga michango. Ukikuwa ufanyi kazi utaanza toa, huwezi ukatoa.
Atatoa si atakuwa anaongwa na Papa Sheri.
Hapana, si wa strong ladies hatuna hali kama hizo za hivyo hivyo. So yeah.
Kila mwana Strong Ladies anafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Vizuri sana. Na vipi unawezaje kuambia wale vijana ambao uwaga tunashindwa kuwasaidia wazazi wetu pale kulipa renti nini, zile pesa zote tunaanza kuwatumia washiriki huko, unatuambiaje?
Yeah, naweza sema vijana wetu hapa Amerika, sijui niseme haya. So bagaso ba hapa tuko nashinda kubatathmini kama ni bahae. So utakuta mtu anafanya kazi, yuko pamoja na mama yake na baba yake, utakuta mama yake ashakuwa wa makamu, anaenda mkampani kwa sababu atafanya nini? Hawezi akakaa mtrash, ni lazima afanye kazi. So utakuta yeye anaingia mkampani, hela zote ni Afrika. Kwa mwanamke utakuta mwanamke mwenyewe hamjui hata kumjua, ni mwanamke wa Facebook, wamekutana huko mitandaoni, anakaa kufanya kazi, anamtumia. Vijana wetu waanze lipa ma rent, waanze lipa bili. Yes.
Naongea na Anyesi. Anyesi ni mtoto wangapi kwenye familia ya watu wangapi?
Yeah, sisi tuko 10, Anyesi ni mtoto wa pili.
Anyesi ni mtoto wa pili, nyuma yako kuna watu 8, au sio? Hivi Anyesi, pale nyumbani kwenu una sifa gani ambazo unahisi kwamba moja kati ya sifa ambazo familia yako au wazazi wako wanakupa nazo kila mara?
Yeah, mimi naweza sema mtu huaga ajisifu. Yeah.
Ila zile ambazo wewe huaga unasikia mama yako anakuambia za baba mara.
Yeah, ndo hivyo, mtu siwezi nikajisifu eti nina tabia hivi na hivi na mamangu na babangu ndo akunisifu. Lakini mimi nina tabia nzuri bro. Nina tabia nzuri, yeah, nasaidiaga wazazi, nakuwa nawasikiliza. Yeah, nina tabia nzuri.
Naongea na mwanamke mwenye tabia nzuri hapa, au sio?
Najielewa na kujisimamia. Najielewa na najisimamia.
Unajielewa na unajisimamia.
Yeah.
Hivi nyumbani pale endapo rent inafika dola 1500, wewe unaweza ukachangizia familia ngapi hapo?
Yeah, mimi kama ningali kwetu, so niko chini ya mamlaka ya mtu fulani. Niko chini ya mamlaka ya wazazi wangu, mama yangu na baba yangu. Ni lazima kila kitu changu ni cha mama yangu na baba yangu. So, yeah. Vitu vyangu vyote kama nafanya kazi ni mama yangu na baba yangu ndo anamiliki. Yeah, mimi naweza kuwa na kile nitanunua kitu fulani, so lakini mama yangu na baba yangu niko chini ya mamlaka, kwa sababu hata nikiolewa kule ambapo nitaenda kuwa chini ya mamlaka ya mwanaume. Yeah.
Asante sana. Unamsikia Anyesi, Anyesi Mer Boss. Neno moja kwa Atelier Panyasi House pale kambini Nyarugusu.
Yeah.
Sogea kidogo akuone pale.
Yeah, akina Panyasi House nawapenda kwa sababu ndo nyumbani pale, niseme vile. Nawapenda sana popote mlipo.
Neno moja kwa timu yako pendwa ambayo ulikuwa unashabikia pale itaje, alafu watajie neno moja ambalo unaenda kuwamalizia nalo.
Yeah, timu yangu pendwa ni timu ya Bilombe, nawapenda sana. Yeah, nawapenda sana sana, dam dam.
Kweli, unakimbia kamera kidogo. Nitajie wachezaji watatu tu wa Jeshi Bilombe ambao unahisi ya kwamba wakiwa uwanjani uwaga wanakuletea matokeo anytime.
Yeah, wachezaji ni wengi wa Bilombe, kuna Balene.
Leki Nzonzi.
Yeah.
Mwingine?
Kuna Rika, pia kuna Nasri. Ni wengi. Kuna Kaula, ni wengi. Siwezi nika
Oya, mnasikia waliohesabiwa hapo? Nzonzi, Nasri, Kaula, na Rika ni wengi.
Bwana.
Vipi kuhusiana na namba 10 pale?
Bonere. Yeah, ni wengi. Bonere, Kabwe, ni wengi.
Oya, wana timu ya Bilombe, Anyesi Merbosi amewasalimu pale, au sio? Waidie neno moja kama vile kuwapatia hela hivi.
Yeah.
Naweza kwa
Nawapenda sana timu yangu.
Asante sana, ulikuwa
Nitoe kwa sababu mimi ni shabiki tena damu damu.
Kweli,
Yeah, ni lazima nikipata kidogo kidogo nawapa.
Vizuri.
Yeah.
Asante sana, ulikuwa nami Nicholas Zegriti, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati. Nipo hapa Bowling Green, ndo nyumbani, na leo nilikuwa napiga mastori na dada Anyesi na ndo tunaenda kumaliza naye hivi. Sawa, kwa kumaliza kabisa, dada Anyesi, hivi mlango wako unafunguliwa wakati gani na unafungwa wakati gani?
Mlango wa nini?
Mlango wote ule tu wako unafunguliwa wakati gani na unafungwa wakati gani?
Yeah, mlango si pale unapoingia na kutoka. Yeah, ukiingia unafungua, ukitoka unafunga.